Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za muda huu. Kwa masikitiko makubwa, sisi wazee wa klabu ya Simba tumeamua kuwaomba ndugu zetu, kuwaita ili muweze kutufikishia ujumbe kwa mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya kuona klabu yetu inaonewa na kunyanyaswa kwa miaka ya hivi karibuni. Ikumbukwe wazee wetu hapo awali ndani ya miaka 36, mwaka wa 36 walianzisha klabu ya Simba kwa nia ya kuleta furaha, amani, mshikamano na upendo ndani ya nchi. Lakini katika kipindi hiki cha muda huu mfupi, kuna baadhi ya viongozi waandamizi ndani ya serikali wamepoka furaha ya mpira na kuingiza masuala yao ya kibiashara ndani ya mchezo wa mpira. Aidha, viongozi wetu wa chama cha mpira ndani ya nchi hii nacho kimejiingiza katika maslahi binafsi baada ya kutokea udhamini wa mtu anayeitwa GSM Group na kampuni tanzu zake ambazo kwa kiasi kikubwa wameiteka ligi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara. Kwa ufupi, sisi wana Simba hatuna malalamiko ya kufungwa. Kufungwa ni mchezo wa mpira, lakini ni namna gani jinsi timu yetu imepoteza ushindi, hasa kwa juzi mmeona. Kuna jambo tumelibaini baada ya kutafakari kwa kina, na hasa katika kipindi vya miaka mitatu. Kwanza kuhusu udhamini wa GSM, udhamini ambao hauko katika kanuni wala katiba ya TFF. GSM anadhamini klabu 8 tofauti na kanuni za TFF wenyewe. Kwa nini adhamini timu 8 kwenye ligi moja? Jambo ambalo haliwezekani popote duniani. Lakini kwa makusudi vyombo vinavyosimamia mpira vimemruhusu na kuendelea na udhamini huo. Pamoja na hayo, imeonekana baadhi ya viongozi wetu wa serikali waandamizi, akiwemo makamu mwenyekiti wa rais, juzi juzi mmemsikia ndani ya Simba Day akitamka Yanga Day, ndani ya Yanga Day akitamka wazi wazi kwamba timu ya Yanga itakuwa bingwa na hakuna timu nyingine itakayokuwa bingwa. Ikumbukwe Mheshimiwa Jakaya Mrisho, waziri wa rais mstaafu, kipindi anazindua shughuli za uwanja Yanga, aliwahi kutamka kwamba ukiwa kiongozi timu zote ni zako. Lakini kwa mshangao mkubwa, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Isidori Mpango alitamka bila ya aibu kuipa ubingwa Yanga, ambayo sasa hivi tunaona ni kweli. Pamoja na hayo, juzi juzi tumegundua hasa baada ya tamko la msemaji wa Yanga kijana yule kutamka kwamba wamepindua au wamekuja kupata ushindi kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9, jambo ambalo tulijiuliza kama wazee mara mbili. Lakini tukaja kugundua kulikuwa na baadhi ya mawaziri waandamizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wenye nia ya mbaya ambao wanaisupport timu ya Yanga, wamekaa kwenda kumteka refari na kumlazimisha aipatie ushindi timu ya Yanga kwa kigezo kwamba timu ya Yanga ni timu ya serikali, jambo ambalo si kweli. Lakini hali kadhalika viongozi wa TFF kwa nini wanafumbia macho maudhia haya makazi ya zote hizi? Tumegundua pia sisi wazee kuna baadhi ya kiongozi mmoja mwandamizi wa TFF mke wake anafanya kazi GSM, kwa hiyo hawezi akatoa kauli kwa GSM. Kuna kiongozi pia mwandamizi ambaye ni mtendaji katika bodi ya ligi ambaye ndiye wenye majukumu ya kupanga marefa, naye ana kampuni ya kufyagia iko ndani ya GSM. Sasa haya mambo sisi wazee tunajiuliza, makamu wa rais anatamka si Yanga ni bingwa, mawaziri 6 waandamizi wanakuja kumpoka refari kumlazimisha si Yanga ipate ushindi. Simba tunakwenda wapi?
Ni kweli hizi kauli mama anazijua. Tumeona leo tufikishe ujumbe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Tupo katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Simba walianzisha Simba sio kwa nia ya kuleta ugomvi. Simba ni starehe. Zamani Yanga na Simba tukifungana tunakwenda kusherekea. Kafungwa Simba, Yanga sisi tunakwenda kusherekea Yanga, tukifungwa sisi tukiwafunga wao na wao wanakuja kusherekea kwetu. Lakini leo mpira unageuzwa kama uadui. Tukimwangalia waziri wetu Mwigulu Nchemba, Mwigulu Lameck Nchemba, yeye ni waziri wa fedha. Najua kabisa Mheshimiwa Rais, unajua kwamba kuna kamati ya maadili ya mtu anayeteuliwa kuwa kiongozi. Kuna fomu inajazwa. Zile fomu utajiri wako unajaza mali zako. Leo Mwigulu Nchemba anamiliki timu yenye uwezo wa usajili matumizi ya bilioni kwenye bajeti anatumia bilioni 14. Mwigulu Nchemba bilioni 14. Yeye ni waziri wa fedha, mtumishi wetu. Wakati yeye anagombana, anapambana na kina Mo mabilionea, anapambana na GSM mabilionea. Mwigulu Nchemba hizo pesa anapata wapi? Kama mtakuwa na kumbukumbu vizuri, aliyekuwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, alimzuia Mwigulu, alikuwa na mashaka naye kwamba asijihusishe na mambo ya mpira. Leo Mwigulu hata kuchangia Taifa Star hachangii, wala hachangii timu yoyote, lakini yuko tayari kununua timu kuigharamia kwa bilioni 14. Hata ndani ya matamshi yake ndani ya bunge, wakati anapowasilisha bajeti ya bunge, bajeti ya nchi, anasema, mkienda kuangalia kwenye Hansard, anasema yeye anawajali watu wake wa jimbo lake pamoja na wanayanga. Nataka nimwambie Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na anisikie vizuri sana, Ubelgiji kule kuna damu za rangi ya Yanga, kwa sababu sasa hivi kavaa damu ya Simba. Kama haipendi Simba, aende Ubelgiji akatafuta damu ya Yanga aingize, ili damu ya Simba tuletee, kwa sababu ni chuki gani? Mpira sio chuki. Tuna mashaka naye na tunaomba tutumie nafasi sisi wazee kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amwangalie na vyombo vinavyohusika na rushwa vifanye kazi, visingoje mpaka rais aseme. Kuna viashiria vinaonekana, kanuni zinavunjwa na TFF, udhamini unakuwa wa ajabu ajabu. Kuna kipindi GSM aligombea uwenza, lakini bahati nzuri kupitia CEO wetu wa kipindi kile Babla alitoa malalamiko akaondolewa, lakini TFF hao wakaziba mfuko wa kulia, dali GSM wakatoka kwenye mfuko wa kushoto wakaingia kwenye mfuko wa kulia, wakadhamini timu 8 ndani ya ligi moja. Kwa nini wasidhamini michezo mingine au kwa nini wasiende kudhamini? TFF wameziba macho kwa sababu kuna wengine wakizao wanafanya kazi kule, kuna wengine kampuni zao zinafyagia GSM. Kwa hiyo kwa ya machache tunaomba serikali iingilie kupitia wizara husika, aliangalie swala hili kwa uzito na mapana, kwa sababu vinginevyo tumechoshwa kiasi cha kutosha. Lakini pia na udhamini wa Azam. Azam tunawapenda sana, lakini kwa udhamini wao wa kutotoa marejeo ya matukio ya ndani ya uwanja, nao tuna mashaka nao kwamba pengine huenda mkono wa GSM ama mkono wa hawa mawaziri waandamizi. Leo hatutawataja, lakini kwa niaba ya wazee tunasema tunawapa siku 7 wajitathmini, na vinginevyo tutawataja hadharani. Hatutasita baada ya siku 7 kuanzia siku ya leo. Kwa haya machache naomba niwapishe wenzangu.